Mastaa mbalimbali hapa nchini Tanzania wameendelea kumlilia Director Nisher ambaye amefariki dunia na kila mtu akiwa akiongea la kwake. Maneno mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwa namna gani ambavyo kifo chake kimeweza kutokea, huku watu wengi wakitaja sababu tofauti tofauti. Sasa moja kati ya waandishi wa habari wakubwa kabisa hapa nchini Tanzania ambaye ni Diva the Boss, huyu ni mtangazaji kutoka pale Wasafi Media. Mara ya kwanza aliweza kuandika kile ambacho kimemsibu Nisher hadi kuweza kupoteza uhai, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuja tena na kuandika chapisho lingine juu ya kifo cha Director Nisher. Sasa kupitia kwenye Instagram yake Diva the Boss ameandika maneno yafuatayo akimlilia Director Nisher na masuala mazima juu ya kifo chake. Hapa na nukuu: story ya Nisher na kifo chake ni ya kusikitisha sana. Amekutwa na majeraha ya shingo na kichwa, yani alikuwa na depression na stress kwa mengi sana. Inauma sana ukisikia, nashindwa hata kuhadithia. Ila dunia hii da, pumzika kwa amani Nisher. Nakumbuka nilimfahamu Nisher zamani sana. Nakumbuka akawa anapenda video zangu YouTube. Nakumbuka Bongo 5 walikuwa wananiposti sana, yani ilikuwa najirekodi saying kilichopo kichwani mwangu. Kitambo sana akaniambia, napenda ulivyo mkweli na muwazi na jinsi unaishi maisha yako. Unyamwezi mwingi. Yani tukapanga kufanya reality TV show kama za kina Kim Kardashian. Bajeti ikawa kubwa sana na mambo haya Bongo yalikuwa magumu kushuti, but he was so ready sababu alikuwa mnyamwezi sana. By that time wote tukikuwa kiumri wadogo, ila tuna majina jamani. He was very cool. The industry imepoteza kweli mtu mwenye mchango sana katika sanaa. My brother, since Friday praying for you. Pumzika kwa amani. Pole kwa familia, ndugu na marafiki. Thanks for the contribution in the music industry. Mwisho wa kunukuu. Huu ni ujumbe wa mtangazaji wa Wasafi Media ambaye ni Diva the Boss kuhusiana na kifo hiki. Ni mtu ambaye ameumizwa sana na kifo hiki cha Director Nisher kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na ukaribu mkubwa sana na Director Nisher kipindi wanafanya kazi kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Na kama unavyofahamu kwamba Diva ni mtangazaji, lakini vile vile Director Nisher alikuwa ni mwongozaji wa video za wasanii mbalimbali kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Diva anaonyesha ni jinsi gani ameweza kuguswa na kifo cha Director Nisher ambapo aliweza kufariki dunia na familia yake kuweza kuthibitisha kifo chake. Sasa mengi yamekuwa yakizungumzwa, lakini ZTV sisi kama kawaida yetu tumekuwa hapa kukupatia taarifa murua kabisa ambazo zitakufanya wewe mtazamaji kupata kile ambacho unastahili kwenye tasnia hii ya habari. Cha muhimu kabisa uweze kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, ambapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.